Asante sana kwa fursa hii ambayo nimepata hapa XSL kuzungumzia kuhusu swala la albums. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Vanessa kwa hatimaye kutoa album yake Money Mondays ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Ni album ambayo amesuka kwa takriban ya miaka miwili. Amekuwa akizungumzwa kwa muda mrefu sana, na kwa sababu imechelewa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alikuwa anataka kutoa album ya uhakika. Na kwa wale ambao wamepata fursa ya kusikiliza album hii watakubaliana na mimi kwamba hii ni moja ya album bora zaidi kutoka kwa msanii wa Tanzania. Album imesheheni nyimbo kali zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwangu mimi my best song katika album hii, japo zote nazikubali, ni Pumzi ya Mwisho. Pumzi ya Mwisho naipenda kwa sababu kwanza wamesample wimbo ambao nilikuwa naupenda sana wa zamani wa hayati Mbaraka Mwinshehe ambao unaitwa Jogoo la Shamba. Na nimependa sana hii style ambayo Vanessa ameitumia kutoa wimbo wa zamani alafu kaweka katika style ya sasa hivi ambayo ni hip hop fulani hivi, kama trap tena, nyimbo beat fulani hivi ya kisasa sana ambayo imetengenezwa na S Keys. Na nimependa jinsi ambavyo amefanya kwa njia ya professional zaidi kwenda kwa ndugu wa marehemu Mbaraka Mwinshehe na kusolve mambo yote, na kwamba pesa zote ambazo zitaingizwa, 50% ya pesa zote ambazo wimbo huu utaingiza zitaenda kwa familia ya hayati Mbaraka Mwinshehe. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ni namna nyingine ambayo tunaweza kuwa tuna enzi na kuzipa uhai nyimbo za zamani za wazee wetu kuliko kusample nyimbo za testi za Kinigeria. Nadhani ni njia nzuri zaidi hii. Vanessa ameonyesha kwamba tuna utajiri mkubwa wa nyimbo za zamani katika muziki. Kusample nyimbo ya zamani na kuiweka kionjo kikawa kisasa zaidi ni kitu ambacho ni professional kabisa na kinafanyika karibu kila siku. Album kama ya Jay-Z 444, nyimbo karibu zote ni sample za nyimbo za zamani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nyimbo nyingine pia zipo nyimbo kali, tukifika muda wa kufanya review nitazizungumzia zaidi, lakini album ni kali sana na nimependa system ambayo Vanessa ameitumia. Kwanza kufanya pre-ordering ambayo alianza kufanya ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka jana, ikaenda hiyo mpaka tarehe 15 Januari ndipo ambapo akaitoa rasmi watu wakaweza kuipata, na vile vile akaitoa siku ya Jumatatu kuendana na jina la album yake. Unajua hizi ni vitu vidogo sana lakini vinaonyesha jinsi ambavyo mtu amejipanga na kuna consistency kwa maana ya jina na siku ambayo album imetoka. Lakini kingine ambacho namsifia sana Vanessa ni kufanya ile inayoitwa ni signing. No, kabla ya hapo alifanya listening party ambapo Mohombi pia alikuja kutoka Congo kwa ajili ya kushuhudia yeye pia kuweza kuwepo katika kusikilizaji wa album hii ile. Nilikuwepo pia, kulikuwa kuna masuperstar kibao, kina Ommy Dimpoz, kina Idris Sultan, Flaviana Matata, Harriet Paul, watu wengi sana walikuwepo pale, na akapata fursa ya kuelezea wimbo mmoja mmoja ilivyokuwa, bila kusahau Jux alikuwepo pia ambaye amempa support sana, lakini vile vile Joh Makini aliyemshirikisha katika Pumzi ya Mwisho. Kwa hiyo ile listening party pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuza vibe na ile hype ya album hii, ya watu kuwa na hamu ya album hii. Na ilipofika tarehe 15 watu wanaisubiria album wakaifakamia kwa hali ya juu sana. Na ukipita katika akaunti ya Twitter ya Vanessa utaona jinsi ambavyo ameretweet baadhi ya pongezi ambazo anapewa na watu waliosikiliza album ile. Utakubaliana na mimi kwamba amepata feedback ya hatari sana, yani feedback yake sio ya mchezo kutokana na kile ambacho watu wamekubali album ile. Lakini vile vile cha mwisho ambacho ni kizuri pia amekifanya ni ile signing party, ile signing ya album ambapo alifanyia Mlimani City. Niliona pia Bidazan alikuwepo, big up sana brother kwa support hiyo, na watu wengi sana walikuwepo pale. Uliona jinsi umati wa watu walikuwepo pale kwa ajili ya kupata ile album moja kwa moja kutoka kwa mwenye album, yani Vanessa Mdee. Watu wakitaka kupiga picha, akakutana na mashabiki wake. Ilikuwa ni new experience kabisa, na nilimuona Mwana FA aliandika katika Instagram kabla ya hapo kwamba tufundishe mama teachers. Haya ni mambo ya najua ya mbele sana. Kuanzia kwenye ku promote album hii, promotion album hii ni fundisho zuri sana kwa muziki wa Tanzania. Vanessa Mdee kwa alichokifanya anawapa hope wasanii wengine ambao walikuwa wamekata tamaa kutoa album. Lakini kingine ambacho ningependa pia kuwapa kama angalizo kwa wasanii wengine ambao watakuja, na kingine ambacho watajifunza pia katika album ya Vanessa, amefanya picking, kuchagua nyimbo kwa umakini mkubwa sana. Na nyimbo nyingi ambazo zipo katika album ni zile ambazo hatuzifahamu. Wajua, unapotoa album hakikisha kwamba kama nyimbo zako ziko 18, basi walau nyimbo 15 zote ziwe mpya. Unapokuwa unatoa album na nyimbo 18, halafu nyimbo 15 zote tunazifahamu, tatu ndo mpya, hiyo sio album, hiyo ni compilation. Album ni ile ambayo unatuwekea labda nyimbo 2 3 ambazo tunazifahamu ama 4, lakini the rest zinakuwa ni nyimbo ambazo hatuzifahamu. Hiki ndicho ambacho Vanessa amekifanya na imeipa hadhi na heshima kubwa sana album hii. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafikiria kuja kufanya album, wafikirie sana hivyo kwamba unapotoa album jipange kwa muda mrefu, hakikisha kila wimbo unaoweka ni mkali ili mtu asiskip wakati anasikiliza album yake. Hiki ni kitu ambacho Vanessa amekionyesha, na ukisikiliza album yake, quality ya production, zote nyimbo ziko na quality moja, kwa maana ya kwamba mtu aliyefanya mastering ya album ambaye ni Cheese and Brain ni mtu mmoja. Kwa hiyo anahakikisha kwamba wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho zinakuwa zina quality sawa. Kingine pia ni kwamba features zilizomo ndani. Hii ni album ambayo Mwafrika yoyote anaweza akasikiliza. Ile kuchanganya pia Kiingereza na Kiswahili, na of course Kiswahili ndio kimeongoza zaidi katika album hii kwa maana ya lugha aliyoitumia, lakini vile vile ile kuchanganya kolabo za wasanii wengine wa Afrika, lakini pia Kiingereza kidogo kinaifanya album hii iwe international, kwamba mtu yoyote wa Afrika anaweza akaisikiliza. Na ndio maana mtu kama Cassper Nyovest alikuwa proud sana kushirikishwa na mpaka akaipigia promo album hii katika akaunti yake ya Twitter, kuambia mashabiki wake pia waweze kuinunua album hii. Ninachokisema hapa ni kwamba hii ni album ambayo ni album ya mfano kabisa, ambayo wasanii wengine wakitaka kutoa album waitumie. Wajiulize kama lile swali kwamba lilikuwa wakati rais ameingia madarakani kwamba what would Magufuli do? Yani kama ni uko katika dilema fulani, rais angefanyaje? Kwa hiyo kwa wasanii wajiulize pia, ukitaka kutoa album, what would Vanessa Mdee do? Atafanya nini anapokuwa anataka kutoa album? Ni album ya mfano kabisa, sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume, na ni chachu pia kwa industry kwa sababu ya kuchochea wasanii wengine pia kutoa album, kwa maana kwamba inawezekana. Pamoja na kwamba Vanessa amesema amefanya investment kubwa sana, inaweza isirudi kwa haraka, lakini ametengeneza legacy kwa maana ya kutoa album kali katika kipindi ambacho Tanzania hakuna album. Na vile vile nitoe pongezi kwa system kama za Max Malipo ambayo sasa hivi wameanzisha Max Burudani. Ni vizuri sana kwa sababu tatizo kubwa ambalo lilikuwepo ni kwamba distribution ya albums hapa Tanzania zilikuwa hazipo. Unajua wale akina Mamu, kina nani walikuwa wameacha kutoa album za wasanii wa Bongo Flava, wame base zaidi katika gospel. Kwa hiyo kuona kwamba Max Burudani imekuja na itakuwa inawezesha watu kupata album katika vituo vyote hapa nchini ni kitu kizuri sana, na msanii atakuwa na uhakika wa kuweza kutoa album kwa sababu anajua kwamba pamoja na zile channels zote ambazo anazitumia, pia Max watamsaidia kuhakikisha kwamba album yake inawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo big up sana kwa V Money na hongera in advance kwa wasanii wengine ambao wanatarajia kuja na album zao hapo baadaye. Tunasubiri album ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa A Boy from Tandale. Kwa mujibu wake ni kwamba inatoka tarehe 23 mwezi wa pili. So tunasubiria pia na yenyewe tuweze kuona vipi yaliyomo yamo. Let's hope.